Bado kuna halmashauri hazifikirii umuhimu wa kuwatumikia wananchi, kupeleka fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya wananchi. Watu wanatumia tu, na wakati mwingine watendaji wanawashauri vibaya hata madiwani katika kuidhinisha kupata kibali cha kwenda kutumia fedha za serikali. Wakati mwingine mkurugenzi na watu wako wataalamu mnalitengeneza jambo kwa la kitaalamu sana, halafu mnataka madiwani ambao sio wataalamu wapitishe, lakini kumbe ni kwa manufaa yenu. Tumeona hata majuzi mkurugenzi wa jiji kwenye gari ya milioni ngapi? Kulikuwa na umuhimu wa wewe kununua gari ya milioni 238 kutembelea manispaa au jijini. Unapokwenda Magu mwisho wa mji wako wapi? Igoma. Unapokwenda huku Misungwi mwisho wapi? Nyashishi. Kutoka Nyegezi pale chini. Alafu ukija huku mwisho yako tena. Karibu na yako barabarani. Unahitaji kununua gari milioni 270 kwa ajili ya kuzunguka kwenye maeneo hayo. Lazima matumizi mabaya ya fedha. Kiasi gani? Tena kutembelea mkurugenzi, akutembelea yeye. Ananunua gari la milioni 270 VXR V8 la nini? Mkurugenzi wa halmashauri, kama sio matumizi mabaya ya fedha. Au GXR V8 la nini? Mkurugenzi unatembea kwenye circumference ya kwenye eneo la square mita ngapi? Hapa kilomita, square kilomita ngapi kwenye eneo lako? Jiji.
Ziko 256.
Hapa jiji.
Ndio.
Kule Maweni unaenda.
Ni pamoja na majiji.
Hiyo mpaka kwenye maji. Unatembea na VX, VX, VXR, V8. Kama sio misuse ya fedha. Inawezekana uliomba kibali cha madiwani. Madiwani tununue gari ya mkurugenzi, mkurugenzi hana. Hujalisema gari gani? Wakasema nunua gari. Wewe ukanunua VXR V8. La nini wewe? VXR V8. Hata mkuokoa mimi hiyo. Ile ya kwako sio hiyo. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais amemfukuza kazi mkurugenzi wa Geita. Amenunua gari VXR V8 kama analopanda rais, analichukua mkurugenzi wa jiji. Unajua Geita pamoja. Ukija huku unaishia tu uwanja Sabasaba. Ukienda kule kama unaendelea mbele kama kwenda Chato unaishia tu. Ufike hata kule Katoro, ufike. Ananunua VXR kwa sababu kuzungukia pale jijini. Matumizi mabaya ya fedha. Sasa wengine wanaona magari ya kifahari zaidi ya ile ni wewe wa jiji. Mkurugenzi wa Kahama, mkurugenzi wa Msalala, mkurugenzi wa Chato. Tumaliane magari yale na wapa siku 7 mjieleze kwa nini mliwashauri vibaya madiwani kununua gari la bei kubwa kama hiyo. Hata waliosema kule kwamba mpaka kibali la waziri mkuu na yeye ndio alifukuzwa huyo aliyesema hayo. Nimewaambia wale wanaochambua makaratasi pale wizarani kwangu, wala wakurugenzi wanashughulikia uchambuzi ile, na katibu mkuu nao pia wanajieleza kwa siku 7. Na hapa siku 7 nipate barua zenu mkieleza kwa nini mmetumia fedha nyingi za halmashauri kununua gari kubwa ya thamani kuliko eneo mnalotumia. Wakurugenzi wote wana taarifa, wana maandishi wanaowaambia ukomo wa magari yao. Gari la mwisho mkurugenzi ni GX standard, ni hizo shangingi, lakini ni standard ambazo ni manual. Basi ndio gari yako la mwisho. Hizi gari nazo pia zina itifaki yake. Sio wakurugenzi mnania, mtafu nania, mtafu nani, lakini matumizi mabaya ya fedha.
Kuelewa.
Ndio unanunua GXR V8 alafu lenye linalokula mafuta mengi na service yake ni gharama kubwa, unaipa mzigo halmashauri, unawapa mzigo madiwani na wananchi. Unnecessary. Na siku 7 wewe wa jiji Mwanza, Chato, Msalala, Kahama, ndio mwingine ashaondoka. Mimi sina mamlaka, mimi kaza kuambia kuandika barua ujieleze kwangu.
Alafu useme tena kwamba.